Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amih almuthnina lah alqabilina alayh la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya wanyama katika Al-Quran Al-Karim, katika halaka na kipindi chetu hichi tutamzungumzia mnyama ambaye kwamba ametajwa katika sura moja na sura yenyewe imebeba jina lake. Na kama tulivyotangulia kuashiria katika vipindi vilivyopita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim ametaja wanyama, na kuna sura kadhaa katika Al-Quran Al-Karim zimepewa majina ya wanyama, ikiwemo Suratul Baqara, ikiwemo Suratul Naml, ikiwemo Suratul Nahl, ikiwemo Suratul Ankabut na vile vile Suratul Fil. Na huyu watano kumtaja ama huyu wa mwisho kumtaja ambaye kwamba ni Al-Fil, ndio maudhui ya halaka na kipindi chetu hichi. Sura nzima imepewa jina lake, sura ya ndovu. Kwa hivyo mnyama ambaye kwamba tutamzungumzia ni mnyama anayejulikana kama fil ama ndovu ama elephant ama tembo katika baadhi ya maeneo katika East Africa ama Afrika Mashariki kama wanavyomwita. Kwa hivyo fil ni mnyama ambaye kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu katika sura hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kwa hivyo fil ametajwa katika aya kama hii na katika sura kama hii peke yake katika Al-Quran Al-Karim. Fil ni mnyama sampuli gani? Fil ndio akbarul hayawanat, katika wale wanyama ambao kwamba wanaishi katika nchi kavu, bila ya kuangalia waliomo ndani ya bahari. Katika wanaoishi katika nchi kavu hakuna mnyama ambaye kwamba ni mkubwa zaidi ya ndovu, ni mkubwa kushinda wote. Na mnyama kama huyu wanagawanyika mara mbili, mara nyingi maulama wanawagawanya hivyo, wanasema kuna alfilul afriqi, kuna yule ndovu ambaye kwamba ni wa Afrika na kuna yule ambaye kwamba ni ndovu wa Asia. Huyu wa Afrika anakuwa ni mkubwa zaidi kuliko wa Asia. Wa Afrika anafika mpaka tani 7, kilo 7,000 uzito wake na ukubwa wake. Lakini na wa Asia anafika mpaka tani 4 kama wanavyotaja wasomi. Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwamba ndiye mkubwa katika wanyama wanaoishi katika nchi kavu. Lakini tukizungumzia wanyama wote, kuna mkubwa zaidi ya fil ambaye kwamba tutakuja kumzungumzia wa mwisho katika silsila yetu hii biidhnillah. Fil ni mnyama ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu na dhakaa. Ni bright sana na ana ufahamu mzuri, na ndo naona katika tajriba ambayo kwamba imefanywa na baadhi ya wasomi, utapata wanachukua kioo wanakieka katika jangwa, alafu wanaangalia tasarrufat na reactions za wanyama zitakuwaje pindi atakapokuwa anajiona katika kioo kama kile. Kwa hivyo wengi katika wanyama wanapokuja wakaona katika kioo hudhania yule ambaye kwamba anayemuona, ambaye kwamba ni yeye mwenyewe ajiona, ni inikas, reflection tu ya picha yake, lakini yeye anadhani kuwa kuna mnyama mwingine nyuma ya kile kioo. Kwa hivyo anajaribu kufanya hujum, anakuwa yuko tayari ataka kumhujumu yule mwingine bila kujua kuwa ni yeye mwenyewe picha yake. Lakini tajriba hii ilipofanywa kwa ndovu, hakufanya reaction kama hiyo kabisa. Alikaa akakitazama kioo kwa makini, bali akatambua kuwa anajiona yeye mwenyewe. Na katika thibitisho la hilo, kuna baadhi ya clips ukiziona utamwona Alikuwa ana kitu katika uso wake, akapeleka khurtum yake, ile pua ndefu yake, akawa anatoa kile kitu ambacho kwamba amekiona kwa kupitia kioo. Kwa hivyo alijijua ni yeye na akajua ana kitu katika kichwa chake na akaweza kutoa kitu kama kile. Hii ni dhakaa, hii ni fahamu ambayo kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnyama kama huyu. Kwa hivyo ni mnyama ambaye kwamba amepewa dhakaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyama kama huyu, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, chakula chake mara nyingi anakuwa anakula mimea, majani ya miti na vile vile matunda mara nyingine. Na kama wanavyotaja wasomi, anakula kwa siku moja kilo 150 mpaka kilo 200 kwa siku moja. Uzani wa chakula anachokila kilo 150 mpaka kilo 200, na ndio maana wanasema thuluthi ya siku yake, 1/3 ya siku yake inaisha katika kutafuna, kutokamana na wingi wa kile anachokila. Lakini tukija katika maji, wanasema anakunywa maji takriban lita 40 mnyama kama huyu kwa siku. Lita 40 anakunywa kwa siku moja mnyama kama huyu. Ukimwangalia alfil ama ndovu, ni mnyama ambaye kwamba umri wake unaenda mpaka miaka 70 kwa yule wa Kiafrika, lakini wa Kiasia anakwenda mpaka miaka 48 kama wanavyotaja wasomi. Mnyama kama huyu mimba yake inakwenda takriban miaka 2, wanasema ni miezi 22 kwa uchache mimba yake inakwenda, na hazai zaidi ya mtoto mmoja, na katika umri wake wote anazaa watoto wawili mpaka watatu, hazidi hapo. Na hii ni adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuonesha pamoja na ukubwa wote wa mnyama kama huyu, lakini akizaa azaa mtoto mmoja, na akizaa ni mara mbili tatu tu katika umri wake. Njoo uangalie wale wengine wadogo, mtu anaweza kumwaga mayai 100, mayai 1000, na ni mnyama mdogo. Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa somo hapa kuwa hakuzingatiwi ukubwa wa mwili. Ndio yule mshairi akituambia, lau kana al-amru bidhakhama lakana alfilu sahiba alfakhama, lau ingekuwa kuna tazamwa ukubwa wa mwili, basi angekuwa boss wetu ama mkubwa wetu ama bwana wetu ni fil, ni ndovu, kwa sababu yeye ndo mwenye mwili mkubwa. Kwa hivyo anazaa watoto wawili mpaka watatu, na anazaa mtoto mmoja mmoja, hazai pacha. Alfil anaogopa kitu gani? Mara nyingi utaona katika baadhi ya clip ndovu amesimama karibu na simba. Simba ndio malikul ghaba, ndio king wa msitu, ama ndio king wa mantika ya hayawanat, sehemu ya wanyama. Lakini pamoja na hivyo ndovu hamwogopi kabisa. Lakini nini anachokiogopa ndovu? Anachokiogopa ndovu ni vitu viwili, moto na sauti ya juu. Ndovu anaogopa moto na sauti ya juu, na ndio maana wakivamia katika mashamba, kitu ambacho kwamba kinawasaidia wakulima kuwafukuza ndovu kama wale inakuwa ni kuwasha moto na kutoka na magoma, wakawa wanapiga ngoma kama zile kwa sauti ya juu ili kuweza kuwafurusha, ama wakiwa wana firimbi zile zenye sauti kubwa ama tarumbeta, wakawa wanazipiga kwa ajili ya kuwakimbiza. Ndovu ni mnyama ambaye kwamba spidi yake inakwenda mpaka kilomita 18 kwa saa, na ni mjuzi katika kuogelea. Anaweza kuogelea kwenye maji masaa 6 bila ya kukanyaga chini, masaa 6 mfululizo bila ya kukanyaga chini. Na katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu navyo mnyama kama huyu ni dhakira. Ana memory nzuri sana na anakumbuka hata kama ni baada ya miaka, memory alokuwa nayo, kwa sababu ndovu hatulii sehemu moja, anakuwa ni mwenye kuzunguka. Kwa hivyo anaweza kufika sehemu ambayo kwamba ana miaka hajaifika, lakini akakumbuka maeneo ya maji katika sehemu kama ile kwa kukumbuka kipindi alichopita. Memory kali ambayo kwamba amekirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnyama kama huyu. Ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim katika siyaq ya kisa cha Ashabul Fil.
Ashabul Fil ni jeshi la Abraha, na tuliwahi kuliashiria tulipokuwa tunazungumzia Tairan Ababil, tukasema ni jeshi la Abraha ambalo kwamba lilikuja kutoka pande za Yemen, ambalo kwamba lilikuwa chini ya uongozi wa Najashi mfalme wa Habasha. Abraha alijenga kanisa kubwa pande za Sanaa akiliita Al-Qillis, na kusudio la kujenga kanisa lile ni kugeuza nyuso za Waarabu, badili ya kwenda Makka katika Al-Kaaba wawe watahiji pande za Sanaa katika Al-Qillis. Lakini nini kilichofanyika? Alitoka mmoja katika Banu Kinana, katika watu wa Kinana ambao kwamba ni Makureshi, akaenda akataghawat ama akaweka haja kubwa katika sehemu kama ile, jambo ambalo kwamba lilimkasirisha sana Abraha, na akatoa kiapo akasema, maadamu alokuja kuchafua ni mtu kutoka Maka, basi na mimi nitawaonesha, nitakwenda kuivunja hiyo nyumba yao tukufu ambayo kwamba wanaitukuza, yani Al-Kaaba Al-Musharrafa. Abraha akatoka na jeshi lake. Lile jeshi ndo lilojulikana likiwa limebeba ndovu ndani yake. Kulikuwa na ndovu zaidi ya mmoja, wakiongozwa na ndovu mkubwa zaidi ambaye kwamba alikuwa mbele yao, ambaye alikuwa akijulikana kama Mahmud, ambaye kwamba ndio alikuwa akiongoza lile jeshi na kwenda kuelekea kuivunja Al-Kaaba. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akainusuru nyumba yake na akawaleta Tairan Ababil, wakawapiga jeshi la Abraha kwa mawe min sijil, wakawa ni wenye kukimbia na kurudi pande za Sanaa mpaka kwenda kufariki Abraha kwa kupasuka kifua chake, kama tulivyoeleza katika kuzungumzia Tairan Ababil. Somo ambalo kwamba tulipata hapa, yule ndovu ambaye kwamba ndio Mahmud, yule mbele anaelekezwa, aliyekuwa mbele, alipokuwa anasukumwa kwenda kuivunja Al-Kaaba, alikuwa hasogei, haendi upande huo, alikataa kabisa. Lakini akiegeuzwa pande ya Sanaa anatembea, anakwenda. Akielekezwa upande wa Kaaba haendi. Hapa maulama wanatwambia ndovu ama fil alikataa kwenda kuivunja nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mnyama. Lakini angalia namna ya ilhamu aliyokuwa nayo. Hawa wanyama wana siri, wana fahamu ambazo kwamba wanapewa na Mwenyezi Mungu, wana ilham wanazopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naambiwa katika habari alizokuwa nazo mnyama kama huyu, anaweza kutambua radi na mafuriko kwa umbali wa kilomita 270. Yani ikiwa iko umbali wa kilomita 270 kabla ya kufika tayari ashatambua. Na ndo maana ukifuatilia mwaka wa 2004 kulipopatikana tsunami pande za Indonesia, walikimbia mapema sehemu zilizokuwa karibu na bahari wakaenda mbali, kwa sababu tayari walikuwa washahisi lile janga ambalo kwamba linakuja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilham, akakataa kabisa Mahmud ama huyu ndovu aliyejulikana kama Mahmud kwenda kuivunja Al-Kaaba. Sasa somo ambalo kwamba tutatakana tutoke nalo hapa, ndovu kama mnyama anakataa kuvunja Kaaba. Hudhud tulipomzungumzia tulisema kuwa alikuwa ni sababu ya kusilimisha umma mzima, watu zaidi ya nusu milioni. Namla, chungu, mdudu mdogo, mdudu sisimizi, alikuwa sababu ya kugeuza jeshi, njia ya jeshi ilibadilishwa kwa sababu ya mdudu mdogo kama huyu. Wadudu wadogo kama ghurab, angalia kurabu, alikuwa ni sababu ya kumfundisha ama ndiye aliyemfundisha mwanadamu kuzika. Wadudu kama hawa na ndege na wanyama wamefanya mambo makubwa kama haya. Mimi na wewe tumefanya nini? Ni kitu gani ambacho kwamba tukishakifanya katika ulimwengu wetu, katika kumnusuru Mwenyezi Mungu, katika kuinusuru dini yake na kuifikisha? Mbona tukubali kushindwa na wanyama? Mbona tukubali kushindwa na ndege? Basi mpaka chungu, wadudu wadogo pia tunakubali watushinde. Kwa hivyo Abraha akashindwa pamoja na jeshi lake lilokuwa limebeba fil ndani yake, na hii inaonyesha kuwa kipindi cha zamani kuna watu ambao kwamba wamewatumia hawa wanyama wa ndovu katika vita, na walikuwa wanatumiwa kama kuhofisha watu, kwa sababu ikionekana ile miili yao namna ilivyokuwa mikubwa ina haiba, basi watu walikuwa wanaogopa. Na mwaka kama huu ndio ulioitwa Amul Fil, mwaka wa ndovu, kwa sababu Ukisoma katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utaambiwa wulida amal fil. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwaka wa ndovu. Kwa nini mwaka wa ndovu? Kwa sababu wao walikuwa wakisajili miaka kwa matokeo yanayotokea ndani ya ule mwaka, na katika matokeo yaliyotokea mwaka aliozaliwa Mtume, kubwa zaidi lilikuwa ni hili tokeo la Abraha na majeshi yake wakiwemo ndani ndovu. Hivyo ametajwa katika Qur'ani, vile vile ametajwa katika sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kukielezwa habari za Abraha na jeshi lake. Nini masomo ambayo kwamba tunayapata kutoka kwa mnyama kama huyu? Somo la kwanza, tumesema mnyama huyu anaogopa vitu viwili, moto na sauti ya juu. Mnyama anaogopa moto. Vipi mimi na wewe kama wanadamu tunapotajiwa moto wa Mwenyezi Mungu, Jahannam, tunakuwa na shughuli gani? Tunakuwa na hisia gani? Je, tunapatwa na hofu ama hatujali? Mara ngapi unamwambia mtu usifanye hivyo, angalia Mwenyezi Mungu atakwenda kukuadhibu akutie motoni, anakwambia usinitajie mambo kama hayo bana, hata kama ni motoni nitaingizwa tu ama nitaingia tu, sina neno. Yani hajali kabisa wala haogopi kabisa. Yule mmoja katika waja wema alipopita sehemu ambayo kwamba kunapikwa kuku, na kisa tumewahi kukitaja katika darasa za tafsiri, nimesema alipopita sehemu kunapikwa kuku, akiwaangalia kuku wa grill wale wanazungushwa ubavuni mwa moto, akawa analia. Mwenye duka ama mwenye hoteli akadhani pengine ana njaa yule, atamani chakula. Akamwambia, mzee wangu, nikupatie kuku moja katika hawa kuku? Akamwambia, la, kinachoniliza sio njaa kutamani kuku, bali kinachoniliza ni huyu kuku ashachinjwa, ashafariki na ndio yuachomwa hapa. Vipi mimi na wewe kama wanadamu siku tutakapoenda kuchomwa tukiwa tuko hai, tutakuwa katika hali gani? Kwa hivyo ikiwa ndovu anaogopa moto, basi mimi na wewe mimbabe au la, tutatakikana tuogope moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kila amali ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutuepusha na moto kama huu. Lakini vile vile katika mambo ambayo kwamba tunasoma kwa mnyama kama huyu ni dhaka. Tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fahamu nzuri sana. Mimi na wewe kama wanadamu, Mwenyezi Mungu ametukirimu na neema ya akili. Tusifungike katika akili zetu. Kwatakikana kupatikana infijar ndani mwetu, yani zile akili zirepuke. Nikisema zirepuke sio tuwe wandazimu, tuzifanyie kazi, tuzalishe, yaonekane matunda ya akili kama zile. Kwa hivyo tusizilaze akili zetu, ama tusikubali kuwa ni watumwa chini ya watu fulani ambao kwamba watakuwa wanatuendesha vile wanavyotaka wao. Hakuna matunda yoyote ambayo kwamba yatapatikana kutokamana na fahamu yetu wenyewe na kutokamana na akili na kufikiria kwetu wenyewe. Lakini vile vile katika masomo ambayo kwamba tunayapata kwa fil, ndovu ana atifa upande wa mwenzake, yani akimhisi mwenzake hana furaha, basi wote watakusanyika wajaribu kumfurahisha, wajaribu kumbadilisha mudi yake, wajaribu kutia saada kwake yeye. Hii ni tabia adhimu ambayo kwamba inapatikana kwa mnyama kama huu, ambayo kwamba ni adimu kupatikana kwa wanadamu. Leo mtu ukimwona mwenzako hana furaha, mwambie potelea mbali, atajipanga. Shauri zake, nini kilichompotezea furaha ama nini kilichomtia dhiki? Alipoitafuta dhiki alikuwa na sisi, atajipanga mwenyewe. Hatujali mwenzetu akiwa na furaha ama ana huzuni, na haitakikani, kwa sababu mu'min kwa mu'min ni kama jengo, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatakikana furaha yake iwe ni furaha yako na huzuni yake iwe ni huzuni yako. Unapomwona anafurahi, shirikiana naye katika furaha, lakini ukimwona ana huzuni, ukimwona hana raha, basi jaribu kumliwaza, jaribu kumtuliza, umtoe katika ile hali ambayo kwamba yumo ndani yake. Lakini vile vile katika masomo ambayo kwamba tunayapata kwa fil ni qiyada, uongozi. Majmua ama ule mkusanyiko wa ndovu wanapokuwa pamoja, utaona mbele yao wana kiongozi ambaye kwamba anaongoza ule msafara, na kila ishara anayotoa na amri anayotoa wanafuata, hawa mkhalifu kabisa. Sasa ikiwa ndovu wanaweza wanatoa ya viongozi na wakaweza kufuata vile wanavyoelekezwa na viongozi, basi sisi kama wanadamu mimbabi aula ndo tatakana zaidi. Wa ulil amri minkum, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtumi, na vile vile muatii wale ambao kwamba ndo yenye amri kwenu nyinyi, yani viongozi. Kila inapokuwa heshima ya watu na heshima ya jamii kwa viongozi wao ni kubwa, basi ndo heshima inayotoka nje inakuwa ni kubwa zaidi, wakijulikana jamii fulani wana uongozi na wanauheshimu uongozi wao. Lakini kila tukipita tukitukana viongozi, basi tutaonekana ni jamii ambayo kwamba hatuna kiada, ni jamii ambayo kwamba hatuna uongozi wala hatuna shakhsia katika jamii kama hiyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, huu ndio Alfil ambaye kwamba ana mingi ya kuelezwa, lakini dakika huwa zinatubana ni chache, lakini tutarajia tutakuwa tumefikisha kiwango japo kichache kinachofungamana na mnyama kama huyu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.
الله. القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا